Picha zenye kutweza utu wa mtu ni picha zipi?
Picha ya kudhalilisha mtu kwa mtandao
ama kudharau.
Anataka kuonyesha ile picha yako inakuonyesha mwili yako.
Picha za kutweza ni ile hali ya kumzalilisha mtu,
kuleta ile dharau
duni.
Anatoa picha yako mbaya ili afurahishe nayo watu.
Yani kwa kimombo tunasema unaharibu ile image and reputation of a person.
Kama kumshushia hadhi,
kutunza heshima ya mtu.
Mimi naweza sema ni picha mbaya.
Ni ile kutodharau mtu.
Kutweza ni ile hali ya kudharau utu ya mtu.
Tayari ni uchi wa mtu, sasa kwangu ni kuwa uchi.
Ni picha za kukosea mtu heshima.
Kuna app inaitwanga Snapchat, iko na filters nyingi, so mtu akiitumia kuna venye inatweza utu, like aukae kama wewe na unafanya ukae mrembo kabisa, so utu inakosekana kiplani.
Kuingilia mambo ya mtu, hiyo ndio kutweza mambo ya mtu.
Hali ya kumdhalilisha, kumdunisha au hata kumdharau mtu.
Utwezaji ni kama humiliation. Then utu ni reputation. So in this case, picha za kutweza utu wa mtu ni kama pornographic pictures.
Mfano kwa sentensi,
nilipofuzu mtihani marafiki zangu alinitweza.
Alinidharau wakati nilishinda mamilioni kwa simu.
Mama huyo alimtweza mwanao wakati alimchumbia yule mdada kutoka ile familia.
Huwa amefikiria sana. Kama yule mwingine wa kusema vile mtu anavyokaa kawaida na picha yake
Anamwekea kwenye mafilters. Alafu kisha change filters mtu anaonekana sio yeye.
Huyo amefikiria sana. Amefikiria sana.
Lakini napenda wengi wamepata.
Lakini hatukusema picha.
Tumesema tu kumfanyia.
Kutweza utu wa mtu ni kufanya nini mwenyewe?
Ukweli ni kwamba picha, maneno, kwa sababu ujuzi tumeona ujumbe tunasikia umesambazwa kwa ndugu zetu hapa wakiambiwa msitume picha ama jumbe zitakazosababisha taharuki ama kumtweza mtu. Kuonyesha picha ambayo haifai, idha kwa dharau, kwa matusi, kwa kejeli, yani maana hizo zote zile ambazo zinashusha hadhi ya mtu. Ndio kwa Kiingereza wanasema it is either disgraceful, disdain, disrespect, ni D zote.
Sasa kimsingi ni kwamba hata kumbeza mtu ni kumtweza.
Kwezi kabisa.
Yaani kile kitendo cha kumwonyesha mtu dharau.
Dharau.
Wewe nini bwana? Yaani mimi niko bungeni nao uko huku huku mchwarani, alafu tena sasa unataka kuniambia nini?
Wadhani nitapata na wapi? Lakini sana sana kuna watu huambia watu hivyo wakati wanawatafuta.
Lakini kuna hiyo maana ya pili ya kuweka kitu sehemu ya juu.
Kama vile unataka kuficha nafaka au vyombo fulani ima visiliwe na mchwa, panya au vitu vingine. Kile kitendo cha kudunduiza kwa kuweka vitu juu ya kingine ili kuvikinga visipate madhara ni kutwezwa.
Na kuna hili neno lingine nuiza.
Ukitia mtu nia lakini huifanyi waziwazi, unafanya kichini chini, huko ni kunuiza. Na tofauti ya hiyo ni kwamba kama unapiga kampeni, madebe, kelele, lakini nuiza ndio unapata kwa Kiingereza kuna neno ambalo unasikia kuna watu wana lobby, huwajui, huwaoni, lakini huku ndani ndani hao ndio kusema, na nia yao ndio wanayotaka itekelezwe, ima kisiasa, kiuchumi, kidini ama kiitikadi.
Lakini pia kunuiza ni hali ya kukaa useme huyu Mashirima huyu nikimwangalia huyu ndani ya mwaka mmoja kuna vile sasa kimsingi
kuna vile nini? Maliza.
Mfano.
Sasa hujamaliza. Hapo utaniambia pembeni.
Sasa ni kutia nia. Nuiza ni kutia nia, lakini pole pole, yani ndani kwa ndani. Nitoa tu mfano.
Umenipangia nini wewe?
Yaani unasema tumekaa tu hivi alafu siku moja tunaangalia Mashirima ala wali kuliendaje?
Nimetoa tu mfano jamani.
Mfano tu.
Lakini mfano mzuri, ni maombi mazuri.
Inshallah. Haya. Hebu sasa naarifiwa kwanza basi tupate shairi la leo kutoka kwa Bakari, alafu tutakaporejea ndio tutaingia kwenye nipe nikupe na Munene.
Sawa sawa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua.
Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo kwa kweli, kwa heshima, ni kwa wanasiasa wetu wa Kenya. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Nuhu, nimetatizika kuhusu wanasiasa, wengi wao hucharuka, visa vikawa mikasa, tena wakabadilika pindi wakipata pesa. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Huwa mtu ni mngwana wakiwa nje ya bunge, ndani wakishakutana wakajazana mawenge, wanabadilika sana, wapendi muwapinge. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Wengine hujisahau kwa kujiona wadosi, hutufanyia dharau kwa kuwa wana nafasi. Utu wana nafuu kuliko huwa ubosi. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Wanapopata madili huwasahau wa Kenya, huja kupitisha bili ambazo zinatufinya. Wakiulizwa maswali hujibu kwa kubambanya. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Mbona watu hugeuka wanaoipata pawa, tena wakatuzunguka kama waliopagawa. Wakenya wanateseka kwa sasa, wamechachawa. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Naomba wanasiasa muanze kuwa wapole, bili nyingi za tutesa zinatutandika ndole. Tubebeni pole pole hata kama mna pesa. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Hii pawa ya siasa jamani, huwa na shetani gani?
Hai. Nimeambiwa hatujapata mtu leo wa nipe nikupe, lakini wanasema tujaribu sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ah, sawa.
Ndio zuri, ndio zuri.
Sasa lakini mjue mimi nimetoka likizo, kwa hiyo
Pawa?
No.
Hakuna cha kujitetea hapa.
mnipeleke pole pole.
Haya, pole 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 pole.
Pole pole.
Leo neno letu lilikuwa tweza, kwa hivyo maneno ambayo yanaisha na eza. Kama kwa mfano Mashirima amekaa hapa na kuna meza.
Aha, na wewe umeweza.
Asante.
Hey, Mnene, wewe ulivyokaa umekaa kama umemeza.
Na Bakari, hata wewe najua umeshiba pweza.
Nilikuwa nataka kusema pweza, lakini umenitweza.
Lakini hata hivyo Mashirima amependeza.
Wacha nikuambie, warembo kama Mashirima mara nyingi kina sisi wanatubeza.
Asante. Na mimi kule nyumbani nimekupeza.
Watoto wengi wanadekeza.
Ukiacha majukumu unatelekeza.
Na ukitembea vibaya palipo na maji utateleza.
Unapokata kitu angalia bila kuhakikisha kwamba huwezi kuumiza meza.
Mwisho wa kila mwanadamu jeneza.
Usije ukam
Malizia. Malizia.
Hii kituo kitafungwa.
Tunateleza, tumeenda.
Kwa heri mtazamaji.